Kituo cha Sayansi na Utamaduni cha Urusi nchini Tanzania, Russian House, kimesema kitaendelea kuimarisha uhusiano kati ya Urusi na Zanzibar kupitia burudani, elimu na michezo, ambapo hatua hiyo italenga kukuza utalii wa kiutamaduni kwa kuandaa matamasha ya muziki wa klasiko sambamba na kuongeza fursa za elimu kwa vijana wa Kitanzania. Mkuu wa kituo hicho amesema Urusi imeongeza nafasi za ufadhili wa masomo, yani scholarship, kwa wanafunzi wa Kitanzania kutoka 90 hadi 150 kuanzia Septemba mwaka huu. Amesema pia wameanzisha shule ya mchezo wa mapigano wa Urusi wa Sambo nchini kwa lengo la kuwajengea vijana nidhamu, uwezo wa kimwili na ushindani.
The Russian Center for Science and Culture, it's not just a venue for concerts. We are the focal body, for example, on the matter of Russian scholarship campaign. Maybe you know that the quota for Tanzania was increased from 90 to 150. 150 Tanzanian students can go to Russia, can fly to Russia to study. And this September we will organize the new round, the new scholarship campaign. And everyone can be the participant and everyone can have an opportunity to study in Russia. What else? We organized a sports school in Dar es Salaam. I mean Sambo. It's like a martial art, but it's Russian martial art. It's absolutely free for participants. They can come and they can be stronger, be more brave and be more sporty.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo cha muziki cha DCMA Zanzibar, Bihalda Alkanan, amesema tamasha la muziki lililofanyika katika ukumbi wa Marumaru limewapa wanamuziki na wanafunzi wa Zanzibar fursa ya kujifunza mbinu za kisasa za muziki wa magharibi kupitia warsha maalumu zilizoendeshwa na wanamuziki kutoka Urusi.
Leo hii tuko hapa Marumaru kwenye concert maalum ya classic music from music, kwa wanamuziki kutoka Russia. Muziki ni mzuri, naweza kusema kwamba ni experience nzuri kwa wanamuziki wetu kutizama na kuona international performances, artists wanavyofanya performances zao. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kuexperience kila mara kwa wanafunzi wetu.
Na wanamuziki na wanafunzi kutoka taasisi ya Moscow wamesema wamevutiwa na ukarimu wa wananchi pamoja na uzuri wa Zanzibar. Wamesema ushiriki mkubwa wa wenyeji na watalii wa Kirusi katika tamasha hilo umeonyesha namna sanaa inavyoweza kuimarisha urafiki na ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili.
We are really happy to be here. The Zanzibar is inspiring island, and we were inspired by nature, by the ocean, and we were full of energy and played today for our listeners. It's a pleasure to play not for local city, for Not just for locals, also for Russian people.
Not just for locals.
And so thank you, Zanzibar, for your kindness, sweetness, and beautiful nature. Thank you.